Suratul Ma'arij imeteremka Makka. Katika sura hii tukufu kipo kitisho kwa siku ya kiyama na kutia hofu kwa urefu wake na vitisho vikubwa vikubwa na adhabu ambazo hazikubaliwi kutolewa fidia hata ya wana wala mke wala ndugu wala ukoo mzima, bali haikubaliwi fidia ya watu wa dunia nzima. Na katika sura hii unatolewa kombo udhaifu wa binadamu wakati wa shida na neema, isipokuwa aliokolewa na Mwenyezi Mungu kwa uchamungu na vitendo vyema. Hao wanasalimika na udhaifu huo. Humo vile vile yanaelezwa kuchukiza tabia ya makafiri ya kuwa na tamaa ya uharibifu. Na mwishoni anahusiwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam awawachilie mbali na upumbavu wao na mchezo wao mpaka wakutane na siku yao walioahidiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
سأل سائل بعذاب واقع.
Muulizaji aliuliza juu ya adhabu itakayotokea
للكافرين ليس له دافع.
kwa makafiri ambayo hapana awezaye kuizuia,
من الله ذي المعارج.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye mbingu za daraja.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Malaika na roho hupanda kwendea kwake katika siku ambayo kadiri yake ni miaka 50,000.
فاصبر صبرا جميلا.
Basi subiri kwa subira njema.
إنهم يرونه بعيدا
Hakika wao wanaiona iko mbali,
ونراه قريبا.
na sisi tunaiona iko karibu.
يوم تكون السماء كالمهل
Siku ambayo mbingu zitakapokuwa kama maadeni iliyoyayushwa,
وتكون الجبال كالعهن
na milima itakuwa kama sufi,
ولا يسأل حميم حميما.
wala jamaa hatamuuliza jamaa yake.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه
Ijapokuwa wataonyeshwa waonane, atatamani mkosefu lao ajikomboe na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa fidia wanawe,
وصاحبته وأخيه
na mkewe na nduguye,
وفصيلته التي تؤويه
na jamaa zake waliokuwa wakimkimu,
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
na wote waliomo duniani, kisha aokoke yeye.
كلا إنها لظى
La hasha, kwa hakika huo ni moto mkali kabisa,
نزاعة للشوى
unaobabua ngozi ya kichwa.
تدعو من أدبر وتولى
Utamwita kila aliyegeuza mgongo na akageuka,
وجمع فأوعى.
na akakusanya mali kisha akayahifadhi.
إن الإنسان خلق هلوعا
Hakika mtu ameumbwa na papara.
إذا مسه الشر جزوعا
Inapomgusa shari hupapatika,
وإذا مسه الخير منوعا.
na inapomgusa kheri huizuilia.
إلا المصلين
Isipokuwa wanaosali
الذين هم على صلاتهم دائمون
ambao wanadumisha sala zao,
والذين في أموالهم حق معلوم
na ambao katika mali yao iko haki maalum
للسائل والمحروم
kwa mwenye kuomba na anayejizuilia kuomba,
والذين يصدقون بيوم الدين
na ambao wanaisadiki siku ya malipo,
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
na ambao wanaiogopa adhabu itokayo kwa Mola wao mlezi.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Hakika adhabu ya Mola wao mlezi si ya kuaminika nayo.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na ambao wanahifadhi tupu zao.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Isipokuwa kwa wake zao au iliyowamiliki mikono yao ya kuume, basi hao hawalaumiwi.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Lakini wanaotaka kinyume ya haya, basi hao ndio wanaoruka mipaka.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na ambao wanazichunga amana zao na ahadi zao.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Na ambao wanasimama imara katika ushahidi wao.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Na ambao wanazihifadhi sala zao.
أولئك في جنات مكرمون.
Hao ndio watakaoheshimiwa peponi.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Wana nini wale waliokufuru wanakutumbulia macho tu?
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Makundi kwa makundi, upande wa kulia na upande wa kushoto.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Kwani kila mmoja wao anatumai kuingizwa katika pepo ya neema?
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
La hasha. Hakika sisi tumewaumba kutokana na wanachokijua.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Basi naapa kwa Mola mlezi wa mashariki zote na magharibi zote kwamba sisi tunaweza
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
kuwabadili kwa walio bora kuliko wao, na sisi hatushindwi.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Basi waache wapige porojo na wacheze mpaka wakutane na siku yao wanayoahidiwa.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Siku watakapotoka makaburini kwa upesi kama kwamba wanakimbilia mfundo.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Macho yao yatainama, fedheha itawafunika. Hiyo ndiyo siku waliokuwa wakiahidiwa.